Kilimo ni miongoni mwa sekta muhimu za kiuchumi hapa nchini Tanzania. Kilimo kinachangia asilimia 26.8 katika pato la taifa na karibu asilimia 30 mapato ya fedha za kigeni, na kinatoa malighafi zinazohitajika katika viwanda. Aidha, kilimo kinatoa ajira kwa takribani asilimia 75 ya Watanzania ambao miongoni mwao zaidi ya asilimia 80 wanaishi vijijini. Katika miaka yenye hali nzuri ya hewa, zaidi ya asilimia 95 ya chakula kinachotumika kinazalishwa hapa nchini, hususani na wakulima wadogo. Ukuaji huo umewezesha nchi kuendelea kujitosheleza kwa chakula, kutoa mchango katika kukuza uchumi na katika kuondoa umaskini wa Watanzania. Katika mfululizo wa makala zetu leo tunaangalia jitihada zinazoendelea kuchukuliwa na serikali pamoja na mafanikio yanayopatikana. Aidha, katika makala haya tunaangalia baadhi ya mafanikio ya uwekezaji wa sekta binafsi katika kilimo, hususani katika ukanda wa kilimo wa kusini mwa Tanzania, yaani Southern Agricultural Growth Corridor of Tanzania, kwa kifupi SAGCOT, kwa kuzingatia utekelezaji kwa matokeo makubwa sasa, yaani Big Result Now BRN. Mafanikio tunayojivunia yanatokana na jitihada kubwa za serikali. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa kilimo kinaendelea kuwa ajira kwa Watanzania na hasa vijana.